Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuposti hapa. By the way, hii ni posti ya jana, lakini hapa naona comment za waja ni nyingi mno. Comment za watu ni nyingi mno, mastaa mbalimbali wameweza kuweka komenti zao kwa Zuchu. Zuchu jana aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Honey. Honey. Haya bwana, wanasema kivumbi leo.
Nakupenda hani wewe unanitesa.
Basi inatosha.
Haya bwana, kivumbi leo wanasema
Kivumbi leo.
ngoma fulani hivi ambayo naona inaenda kangoma nadhani hii Zuchu ameitoa, lakini sidhani kama ni yani ni official song kabisa ambayo Zuchu eti amekaa ameandika na nini. Mimi nadhani tu ametoa kwa ajili ya kuburudisha mashabiki zake. Ngoma fulani hivi ambayo watu wengi wanasema du, aisee wewe naye Zuchu bwana, kwa hii ngoma hapana. Sasa hapa jana baada ya kuwa ameposti na kusema kwamba Honey yuko mjini sasa, tuchafueni mitaa jamani. Honey sasa yuko mjini, tuchafueni mitaa. Huyu akaja akasema kwamba Honey yupo na Nai. Huyu ni Sofia Meloa. Wanasema kwamba amemwambia Zuchu kwamba Honey wako yuko na official Nai. Rushaina akaja akasema kwamba tugawane maokoto tajiri. Huyu akaja akasema Baby Nadia akaja akacheka tu. Huyu hapa Baba Levo akaja akasema kwamba tukutane Januari walai. Tukutane Januari walai. Huyu akaja akasema mwambamwe, kwa sababu kwamba kivumbi leo. Kwa sababu kwamba why not tag? Kwamba why not tag the owner of the beat? Haya bwana, lakini alikuwa anaonyesha kwamba kwa nini hamjamtagi owner, mmiliki wa beat. Zuchu akaja akasema nasemaje Baba Levo, nasemaje? Huyu akaja akasema video yako ni kali, kwa sababu kwamba nyimbo kama hizi mnavyoziachia, wenye sikio kwamba wenyewe sikio lenu linasikia kabisa kwamba ni bonge la ngoma au aga mnaachiaga tu. Akaja akasema kijana wangu kuna jambo nalitafuta, kwa nini lakini uambie ukweli tena Instagram sijapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba hamna kitu, wimbo ni mbaya sana, hani nyingi. Akaja akasema umeona, yani makelele kibao. Anasema kwamba pua kama vampire. Akaja akasema yani kiufupi ni upuzi mtupu, kwa sababu kwamba yani wanaosifia nao ni wapuzi, maana makelele kibao. Kwa sababu kwamba unacheka, huo ndo ukweli. Anasema pale Wasafi kijana ambaye anatunga kwa mashairi mazuri ni Mbosso Khan tu. Yakaja akasema kwamba naye ana matusi ya chini chini mno, kwa sababu kwamba si wanaanza kumpoteza Zuchu, ndo kama anamshika masikio kwamba ndo si ndo wanaanza kumpoteza pale Zuchu, ndo kama anamshika masikio huyo kimbopoli wa lebo. Yakaja akasema tulia kidogo, utashangaa una wimba, si kwa kupenda challenge. Anasema kwamba sijui maana gani huyo. Mwaki Msafi akaja akasema in fact Zuchu na kiti chako. Zuchu akaja akasema usiseme hivyo. Akaja akasema mimi ni shabiki yako Zuchu kindakindaki, lakini Zuchu hujawahi kutoa nyimbo mbaya kama hii. Dida akaja akamwambia kivumbi leo. Una balaa sana mdogo wangu. Zuchu akaja akasema asante dada. Akaja akasema sema wifi na sio dada. Akaja akasema Dida acha unafiki, mshauri mdogo wako, hii kitu hamna kabisa. Kwa sababu kwamba Zuchu mdogo wangu. Anasema kwamba Zuchu sio mdogo wako. Anasema kwamba Zuchu ni boss wako mdogo, roho ya Big Boss Lion. Kim Kiando akaja akasema basi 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 Zuchu inatosha. Zuchu akaja akasema kivumbi leo. Inos B akaja akaweka emoji ya kucheka, Zuchu akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ameonekana kisemvule huko hani wako Zuchu. Don Fumbo akaja akasema basi natosha. Akaja akasema kwamba kuwatoa wapopo bado sana. Kama tukisema tusiimbe piano tubaki na muziki wa Bongo Flava, na muziki wenyewe wa Bongo Flava ndo kama huo, si bora tuendelee tu kula mapiano tu. Anasema kwamba utumbo, lakini watu wanasifia ushabiki, kwamba watu wanasifia ushabiki ni unafiki mkubwa sana, yani amini hakuna ngoma hapa. Huyu akaja akasema kwamba ndio utajua hujui watu tunataka vibe, hatutaki kufa.
Akaja akasema kwamba we naye hata wanaume tu wa mwanamke kuna watoto tunataka jamani, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema Zuhura Othman Sode. Zuchu akaja akamwambia kwamba alimaarufu kakaangu, alimaarufu kakaangu. Yeye akaja akasema nahitaji collab na wewe sister. I think I have a song ambao itafika mbali na yenye ujumbe mzuri sana, inakufaa. Jimmy Maresh akaja akasema kwamba nataka kujua idea imekujaje, yani muziki huu mara ya kwanza naisikia. Do, mbona ni creativity kubwa sana. Zuchu akaja akasema kwamba wacha tutengeneze njia, wengine watafata. Huyu akaja akasema inshallah tutafika, good job. Yeye akaja akasema wewe naye unatengeneza njia ya kwenda Zanzibar kwa miguu au? Anasema kwamba njia ilishatengenezwa kitambo mno. Wewe pita tu. Yeye akaja akasema kwamba kama wampenda Zuchu like hapa. Okay, Khadija Kopa akaja akasema basi natosha Zuchu. Basi natosha Zuchu, inatosha mama. Yeye akaja akasema mama la mama. Yeye akaja akasema yani kanavyosumbua haka katoto akapoi, kamwili kama mwiba. Mwingine pia akaja akasema hamna nyimbo ni kelele tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba huko ba sasa hani muongeze Serengeti moja huyo. Huyo akaja akasema kwamba umeiba nini sasa? Kwamba umeimba nini sasa? Sijaelewa chochote huku. Huyo akaja akasema yani haka kaZuchu kenyewe kanacho tufanya watu wazima tunajichetua kweli kweli. Katurambisha sukari, mara katuimbishe kwikwi, mara kidole, mara kilode, sasa hivi tunaanza kuita hani ka. Yeye akaja akasema Zuchu naye kwa nyimbo za chekechea hajambo. Yeye akaja akasema nataka kujua mashabiki wa Zuchu kwa like hapa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunakupenda Zuchu. Hani akasema bora ampende mama yake na ni bora aenjoy na nini, kwa nini ateseke? Roho anasema kura mifupa asiyoiweza.